Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema na nataka tujifunze. Ukiona ndoto ya biashara au ndoto ya kampuni kubwa inakuwa na maana gani? Maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Hosea 4:6, amini, ukisoma kitabu cha Hagai sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali zake Bwana, asema Bwana wa majeshi. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 8:18, maandiko yanasema mtu apatapo utajiri asijisifu kwamba akili zake ndo zimempa utajiri. Bwana ndiye atoaye nguvu za kupata utajiri. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2 sura ya 9 mpaka 12, tunaona Yesu analetewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu na mamajusi. Na ukisoma Isaya 45:3, Mungu mwenyewe anasema atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Ninachoweza nikwambie rafiki yangu, unapoota ndoto ya biashara au kampuni kubwa, ina maana ni ishara ya baraka kubwa ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yako. Kumbuka, Mungu ndiye anayetoa nguvu, na nguvu za Mungu ziko rohoni kwanza. Anakubariki rohoni ili ukifanya mwilini upate matokeo, kwa sababu baraka imeshaachiliwa. Sasa kuna mamilioni ya watu tunaona baraka nyingi rohoni, lakini zile baraka haziji mwilini. Haziji mwilini kwa sababu gani? Hatujui namna ya kuweza kusikiliza vizuri sauti ya Mungu na kupata maelekezo yanayotakiwa ili tuweze kuruhusu ile baraka iliyotolewa na Mungu adui asipate mlango wa kuiondoa. Kumbuka, ulimwengu wa roho ni kama soko ambalo kila mmoja amepanga bidhaa yake, na bidhaa zote zinatolewa na Mungu, lakini nyingine zinatolewa na shetani kupitia wizi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho humo humo kuna maajenti wa Mungu na maajenti wa shetani, na linakuwa ni kama soko. Kwa hiyo mtu anaweza kukuona watu ambao wako vizuri rohoni, hususan mamajusi. Ndio maana Yesu alipozaliwa wao walikuwa wameshasoma nyota, wameshaiona kwamba nyota ya mfalme imezaliwa Bethlehem. Wakaja moja kwa moja wakihisi wakileta ile fedha, vile vitu wanaweza waibe, lakini walikuta nguvu ya Mungu ni kubwa. Kwa hiyo wakachukuliwa na moja kwa moja hakuna chochote walichoweza kufanya. Hata kwa Herode kupeleka taarifa za kumwangamiza Yesu hawakuweza, kwa sababu Mungu alikuwa upande wa Yesu Kristo. Unapoota ndoto hiyo, jua Mungu atakubariki, atakufanikisha. Unachohitaji ni kuona, je, kwenye biashara ulijiona ni bosi au wewe ni mfanyakazi? Je, ulijiona biashara ni nzuri au ni mbaya? Uliona kuna wateja, hakuna wateja? Uliona, je, biashara ile ni kubwa au ni ndogo? Je, kampuni hiyo imefilisika au inaendelea? Kwa chochote unachokiona ni negative, ina maana ni mpango wa adui wa kutaka kuharibu baraka zako. Lakini kile unachokiona ni positive, jua Mungu anataka kukuinua na kukufanikisha. Kumbuka Yohana 10:10 inasemaje? Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana wetu kipenzi Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa baada ya hapa nataka nikutaarifu na nikwambie usikate tamaa, usichoke. Mungu anapokuonesha hivyo, kama ulikuwa ni maombi yako makubwa, zidi kumwamini Mungu atafanya jambo. Unachohitaji ni kuchukua hatua, kwa sababu Hosea 4, ukisoma Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza na wa 9, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini mstari wa 9 maandiko yanasema mwanadamu anaitengeneza njia yake, lakini Mungu anathibitisha hatua yake. Kwa hiyo chukua hatua, uwe tayari kuangalia kama ni kitu negative, uwe tayari kuungama dhambi, kuangalia ni wapi umejikwaa, ni wapi unakosea ili uweze kurekebisha. Lakini kama unaona ni positive pia angalia uzidi kumtukuza Mungu, lakini pia nakuwa makini na adui asije akaharibu. Unachohitaji ni kuomba rehema, kudumu katika neno, kudumu katika maombi, mfungo, Utakatifu na kumsihi Mungu usiku na mchana, lakini ukichukua hatua na ukamwomba roho ya hekima, ubunifu na akili na fahamu za kuweza kupata nguvu ya kuweza kuendesha biashara yako au kampuni yako na kufanikiwa. Naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka usikate tamaa. Mungu ni mweza wa yote. Usije ukaenda kwa waganga wala ushirikina ukihisi ndo unaenda kupata baraka. Utaenda upukutike, utaharibiwa, utabeba mizimu, utabeba mapepo, mashetani yatakufilisi, na mwisho wa mwisho ukija kumlilia Mungu ataziba masikio yake hatakusikia. Omba rehema kama umeenda umefanya biashara kwa kutumia uchawi, ili Mungu aweze kurehemu na kukuweza kukusamehe kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yako. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.